Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Rajai TV, nipo Coco Beach, Dar es Salaam. Nimekuja hapa kuzungumza na moja ya wafanyabiashara ya mihogo pamoja na mishikaki. Huyu bwana anaitwa Msomali. Ukija hapa ukitaka mishikaki na mihogo iliyonyoka, lazima muone Msomali ili upate mishikaki iliyoenda shule na mihogo iliyoenda shule. Utakuwa nami Ameshamte mwanzo mpaka mwisho, tukazungumze naye tufahamu mengi kuhusiana na yeye na biashara hii ya mihogo na mishikaki hapa Coco Beach. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Majina yako?
Naitwa Hamza Shah Abdalla.
Hamza Shah Abdalla. Sasa hii Msomali hii imekuwaje?
Msomali ni jina la biashara.
Msomali ni jina la biashara.
Jina la biashara ambalo maarufu natambulika hapa kama Msomali.
Yaani ilikuwaje mpaka ukaitwa Msomali na wewe jina lako ni Hamza?
Waliniita kutokana na nywele zangu, wakaniambia bwana, kwanza wewe utakupa jina la Msomali.
Kwa hiyo bwana nywele zimekaa Somali Somali, wakaona wewe bwana Msomali.
Akaona bwana kaniite, kwa hiyo ndio likawa maarufu yani.
Na wewe ukapiga brand kabisa hapa ya Msomali.
Na mimi nikapiga brand moja kwa moja Msomali.
Au una udugu na ule Msomali anaimba imba nyimbo nyingine?
Hapana, sina udugu.
Hamna udugu kabisa. Wewe Mtanzania kabisa.
Mimi Tanzania.
Na Bwana Hamza, ni kwa muda gani umekuwa ukifanya biashara hii ya mihogo na mishikaki hapa Coco Beach?
Hapa nimeanza kufanya biashara mihogo na mishikaki 2014.
2014.
Nimeanza kufanya biashara hii mihogo.
Tunajua kwamba kuna biashara nyingi za kufanya, hususan kwa sisi vijana ambao nguvu bado tunazo. Kuna mtu ambaye alikushauri kufanya biashara hii ya mihogo au uliamua tu mwenyewe kufanya biashara hii?
Kuna mtu hapa alinishauri kufanya biashara kupo kabla 2014. Kulikuwa hapo kote kulikuwa na mapoli. Kwa hiyo tunatumia vile vibanda vya kawaida tu ambao unaweka juu unaweka maturubai, chini watandika tu viti, sio kama vibanda hivi. Kwa hiyo nikaanza kuifanya biashara mpaka biashara ikaja kutanuka, mpaka unavyoona sasa hivi kuna maendeleo hapa tumeboreshewa.
Na maendeleo haya yametokana na nyinyi wafanya biashara kwamba ndo mliomba au mmejenga wenyewe hivi, au kuna mtu au shirika ambalo limekuja kuleta haya maendeleo? Maana zamani Coco Beach kulikuwa kuna poli tu hapo.
Hapana, haya ni tuseme ni serikali. Baada ya kuona tunateseka, hata kama ikinyesha mvua wateja waga hawakali kwa raha, likija jua wateja watafuta kivuli na kivuli hakuna, na mabanda yakopo rafu sana, na hupo wanakuja watu mbalimbali. Kuna wageni wanakuja wanatoka nchi zingine, mtu akija kuiangalia Coco anakuta si anavyosikia kwenye taarifa za habari au anavyosikia kwa Coco, akikuta hivi mabanda ambapo kulikuwa na maturubai juu, kwa kimazingira hayaridhishi. Lakini kwa sasa hivi hata akija mtalii unamweka hapo anakaa, kutokana na tumeboreshewa mabanda yamekuwa mazuri, sio kama mwanzo.
Coco Beach zamani ukisema Coco Beach mtu moja kwa moja anatafsiri kuibiwa, kubakwa na vitu vingine. Sasa hivi Coco Beach ikoje?
Na kwa sasa hivi tuna amani. Sasa hivi hapa tunakesha. Wanafanya biashara mpaka asubuhi hapa. Ukifika saa 8, saa 9 si unatukuta hapa. Ule habari za kuibiwa, yani vitu vyote hakuna. Kwanza ulinzi upo 100% kwa sasa hivi. Kwa hiyo swala la kuibia sasa hivi kwa hakuna.
2014 mpaka 2026 umekuwa ukifanya biashara katika fukwe hizi za Coco Beach.
Na
Maendeleo yako yakoje?
mafanikio ni siri ya mtu. Huwezi kuongelea tu azali bwana mafanikio yangu hivi. Hapana. Sasa mafanikio ni yani mimi mwenyewe najua nimefanya nini. Ni siri ya mtu.
Au huenda kuna mwingine akataka kufanya biashara ya mihogo Coco Beach. Brother kumbe ana kitu hiki na hiki, au brother akapiga tu hii, ngoja mimi nipambane. Hauoni kwamba unaweza ukamspare mwingine ambaye anakutazama akaja kufanya biashara Coco Beach ya mihogo, ambaye labda huwa anaidharau, ukisikia bwana mihogo Coco Beach unaona biashara gani?
Mwingine labda akichukulia labda unafanya kazi Coco Beach ya kuuza mihogo, labda anadharau kutoka na muhogo mmoja, muhogo unauza labda shilingi 1000, lakini unachokidharau wewe mwenzako ni anakithamini na kuna kumpatia kipato kikubwa sana. Kwa sababu ingekuwa biashara haina faida tangu ilivyokuwa sasa hivi mimi ningeacha, ningefanya shughuli zinginewe. Kwa hiyo kama inanipatia faida na inanipatia riziki, basi kwangu mimi ni mzuri.
Kwa kipato kinapatikana.
Kipato kinapatikana, sasa si mahitaji ambayo nataka sisi tuafikie, lakini kwa mahitaji madogo madogo haya ambayo ya kijamii ya kimsingi binadamu atakiwa vipate, nashukuru Mwenyezi Mungu napatikana.
Tunatatua. Tunapatikana. Safi. Coco Beach sijajua kwa kipindi hicho ambacho ulivyokuwa umeanza kufanya biashara hapa kulikuwa kuna msikiti au vipi? Sasa hivi ukija Coco unaweza ukaogelea, lakini pia unaweza ukafanya na ibada kwa Muislamu. Hii imekaje kwako?
Hii imekaa vizuri. Wakati huu nikizungumzia ba 2014 mpaka na 13, kulikuwa yani Kulikuwa mtu akifika pale anatandika tu kama ni alikuwa ana swali mmoja, alikuwa anaitwa Ustazi Makanzu ambaye anajulikana kwa jina la Dula. Akifika pale akitandika jamvi ile, sawa, pale chini hapo anaswali. Ikifika muda wa swala yeye anaswali. Baadaye kuna watu ambao jinsi hivi nani baada kuja kwa mbele wakaja watu kama wakakaa zaidi watatu, wanne, watano. Kwa hiyo na wageni wanavyokuja Waislamu wakikuta kama ikifika muda wa swala muone watu wajipanga pale, watu wanaswali. Na wao wanafanyaje? Na yeye anaswali. Unaona, baadaye kidogo wakatokea mtu ambao wenye roho zao za kibinadamu akasema kwa nini mnaswali jua kali? Sawa. Wakaanza kutengeneza kama kibanda, yani ni kidogo sana ambacho kukatwa watu 10, watu 5. Lakini kwa kila kadri ya siku zinazidi kwenda watu wanakuwa wengi. Unaona? Wakaanza tena kutanua, sasa watu utanue kidogo uwe wa makuti. Kwa hiyo akatokea kidogo kama wafadhili, mtu analeta kuti, huyu analeta mkeka, huyu hapa analeta mama analeta maturubai juu. Kwa hiyo katanuka kidogo ambao unaweza kukaa kwenye safu tu watu 20, watu 30, watu 50. Wakiwa kwenye safu wanaswali, baadaye wakaona kama tunawanyima bado kidogo hatujatendea haki hawa wanawake wanataka kufanya ibada. Tunafanyaje kuhusu hawa wanawake? Wakawakatia kijumba kidogo cha kufanyia ibada na wao. Kwa hiyo ule pale msikiti wakaugawanyisha huko. Kwa hiyo wakifika wanawake wanaingilia huko na wanaume wanaswali upande wa huko.
Msikiti upo katika fukwe ya bahari.
Sawa.
Tunavyojua katika fukwe huwa ni special kwa ajili ya mambo ya starehe. Changamoto zikoje kwa waumini wa hapa?
Changamoto hapa nasema labda yani tunaita labda imani, kila mmoja na imani yake. Yani hifadhi imani yako wewe. Kwa sababu mimi labda naenda kuswali, nikitoka huku nje nitakuta labda mtu anafanya vitu vinginevyo tofauti na humo ndani nilivyotoka. Sawa, wewe kama unaswali fanya ibada, muombe Mwenyezi Mungu wako. Sawa, ukifika hapa bichi utakula, utaenjoy, utafurahi. Ukifika muda ibada, swali. Ndio maana nasema labda na kitu inaitwa imani, maana hapa kwa watu tofauti. Utakuta Waislamu, kuna wengine, kuna Wachina, kuna Wazungu, kuna yani kuna kila dini hapa ipo na kila mmoja na kabila lake. Kwa hiyo siwezi kusema labda mtu kumzuia labda wewe sio Muislamu usikae hapa, kuna msikiti, labda usile hapa kwa sababu kuna msikiti. Hapana, huku ni sehemu ya starehe. Sawa, kama tuna sehemu ya starehe, tusifanye tu starehe, tukumbuke na kuna Mungu. Kwa hiyo kama hapa mteja hapa tukimhudumia, mteja anaweza akala, anaweza bwana huu msikiti, anambia msikiti, watu wanaswali. Akitoka hapa anaenda kufanya ibada.
Miaka yote hiyo ambao unafanya kazi hapa, nadhani kuna vijana ambao unawajua wapo na hawako tayari kujishughulisha kwa namna moja ama nyingine. Una lipi la kuwaambia?
Yani kwa vijana, yani kwa sasa hivi tuseme kidogo sio kama mwanzo. Mwanzo ulikuwa wizi wizi sana unatokea kwa vijana, lakini sasa hivi ajira ziko nyingi. Sasa ajira ya kwanza unaona kama vijana sasa hivi watu wamejitupa sana kwenye pikipiki na kwenye bajaji. Kwa sasa hivi hiyo mambo yani uni sasa hivi hakuna. Yaani kama kijana amekaa labda kaiba, hapana, labda kakaa tu mtaani hana shughuli, kazi yake kukaba. Kwa sasa hivi hiyo tunashukuru. Huo sasa hivi haipo kabisa.
Ikitokea kuna kijana wa design hiyo ambaye hataki kufanya kazi aina yoyote, una lipi la kumwambia?
Yaani kwa mfano labda ametokea kijana hana kazi, sawa, na yupo tayari kujishughulisha.
Na hayupo tayari kujishughulisha.
Hapo inabidi tumpime akili kwanza. Hapo kidogo kuna changamoto kwanza. Kwanza utamuuliza unakula, una yani mazingira upataji wako unapatana vipi na kazi ya utaki. Ushanielewa?
Ndio.
Hapo kidogo kuna tatizo.
Sahihi. Bwana Hamza, nikutakie siku njema, nashukuru pia kwa ushirikiano wako.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Shukrani sana. Kwa hiyo miogo tukija hapa muda wote Msomali.
Sawa. Ukifika muda wote miogo ipo. Msomali Coco Beach miogo, akaunti yangu TikTok, Instagram, kiandika unanipata.
Msomali Coco Beach miogo. Msomali Coco Beach Mihogo, hiyo ni akaunti yake ya Instagram, lakini pia ukija hapa utamshuhudia live. Ni Mtanzania jamani, sio Msomali, ni Mtanzania. Sema tu ni brand yake ambayo unaitumia hapa. Ukitaka miogo testa na mishikaki unaweza ukaja hapa Coco Beach ukapata, lakini pia sasa hivi Coco Beach kuna amani. Anakwambia mpaka wageni wanakuja, wanatalii vizuri, wanakula vizuri. Zamani ukisema Coco Beach unafikiria kuibiwa, wengine wanafikiria kubakwa. Kwa mtazamaji, ni wakati wako kuja kuenjoy katika fukwe hizo za Coco Beach, lakini pia kuna msikiti hapa ambao Waislamu wanaswali. Ni neema kubwa. Ulikuwa nami Ami Shamte mwanzo mpaka mwisho. Nyuma ya kamera ni Yasin Buko Osam, bila kumsahau director wangu Gharibu pamoja na timu yangu yote, namzungumzia Madua, namzungumzia Fadhila na wengine kibao. Kukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.